Yawezekana wewe ni mhanga kwamba umejikuta unaingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hajiamini kabisa. Na kama wewe ni mwanamke ambaye umeingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hajiamini, tegemea kukumbwa na hizi changamoto kwenye maisha yako. Mambo haya yatakukumba na yatakusumbua sana. Kwa majina naitwa Johannes John, na kama huja subscribe basi na kuomba subscribe, like, share na comment. Na hii itafanya watu wengi wazidi kujua namna ya kuboresha mahusiano yao na maisha yao yatakuwa ya thamani sana. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Video ya leo inazungumzia ni kama umeanzisha mahusiano na mwanaume asiyejiamini, tegemea kupata haya mambo 7 ambayo yatakuwa ni changamoto, vitimbwi na matatizo kwenye maisha yako wewe mwanamke. Kwanza kabisa, tatizo utakalokumbana nalo kama umeingia mahusiano na mwanaume ambaye hajiamini kwamba atakupenda sana lakini atajichukia mno. Unashangaa ni wana ya wanaume ambao yeye anakupenda, anakujali, anakuthamini, lakini yeye hajijali kabisa. Anatesa maisha yake, hana focus, hana mwelekeo. Yeye anachokifanya, anachokipata anamhudumia mwanamke, anachokipata anakimalizia kwa mwanamke fulani, lakini yeye hajali maisha yake, hajali ndoto zake, hajali mwelekeo wa maisha yake, future yake hajali kabisa, lakini yeye anachokijali ni mwanamke tu. Lakini aina ya wanaume ambao ni hatari na hawajiamini kabisa hapa duniani ni unashangaa anatafuta kuwavutia wanawake wengine nje ya mahusiano yake. Anaamini kwamba anapotengeneza mvuto nje, ina maana ni kama anapandisha hadhi yake kwenye mahusiano, kitu ambacho ni hatari sana, kwa sababu hiyo yawezekana imtengenezee yule mwenzi wake aone kwamba oh, what is going on? Kuna nini kinaendelea? Mbona huyu anakuwa anafanya mambo ya ajabu hapo nje? Kwa hiyo inawezekana kiwe ni chanzo cha kutenganwa kwa familia. Ndio maana familia nyingi unashangaa mwanamke na mwanaume wanatengana. Huenda mmojawapo anatafuta ile approval nje ya mahusiano. Hicho kitu ni hatari kwa sababu unakuwa haujiamini kwenye mahusiano. Lakini jambo la tatu ambalo utakumbana nalo wewe mwanamke kama umemdate au umeingia kwenye mahusiano au umempata mwanaume ambaye hajiamini, unashangaa anahisi kuwa mwenye bahati kukupata wewe. Unashangaa yeye hajijali kabisa, anaona kwamba ni kama ameshukiwa na bahati tu. Yani alikuwa hastahili kabisa kuwa na wewe, alikuwa hana thamani, hana hadhi ya kuwa na wewe, lakini kukupata wewe ameonekana kama amepata kitu na kitu cha thamani. Sasa hii ni hatari kwa sababu kwenye maisha usipojipenda na kujithamini, huwezi ukampenda mtu yeyote na kumthamini. Utapambana kwa hali na mali kumfanya mtu fulani, lakini wewe kwa upande wako ukiwa unajishusha thamani, unajishusha hadhi, basi utaufanya ule upande wa pili usione ile thamani ulionayo, basi at the end of the day ukute umefanya jambo ambalo haijaleta matokeo yote, au ni kama unampigia au ni kama vile unakata maji kwamba hawezi ukafanya action yoyote ambayo inaleta matokeo yoyote. Lakini jambo la nne ambalo nakushauri ulijue kwamba kama ikitokea umemdate mwanaume ambaye hana confidence, hajiamini, jua utakumbana na kwamba unakuta hatotulia, kila siku atapambana kuthibitisha kwa ulimwengu kwamba yeye anaweza kufanya jambo fulani. Unashangaa ni mtu au ni mwanaume ambaye hajiamini kabisa na mambo yake, hajiamini kabisa na kile kitu anachokisimamia, hajiamini kabisa na kile kitu anachokifanya kwenye maisha yake. Hii itafanya kila siku anapambana kwamba watu wa nje wa approve kwamba mtu fulani ni bora, mtu fulani ni bora, na kupitia kupambana, ikitokea sasa ikaenda ndivyo sivyo, ni mtu ambaye atakata tamaa kabisa, atajichukia, na muda mwingine ndo unashangaa wanaokunywa sumu wanajiua, kwa sababu ukiuliza sababu hamna, lakini kuna namna fulani alitaka dunia iweze kuapprove kwenye kitu fulani, lakini hawakuweza kufanya jambo hilo. Lakini jambo la tano au tabia ya tano ya mwanaume ambaye hajiamini kwenye mahusiano ambayo utakutana naye wewe mwanamke ni kwamba unashangaa atakuwa na wivu wa kupitiliza. Ni yule mwanaume ambaye ana wasiwasi kwanza na waume wengine, ana wasiwasi kwa kila kitu, anahisi oh, mke wangu yawezekana anachepuka, mke wangu yawezekana kuna vitu ambavyo anafanya sio.
Basi utagundua kwamba mwanaume huyo hajiamini kabisa. Lakini tabia ya sita ambayo atajionyesha kwamba mwanaume huyo utajua kwamba hajiamini kabisa, anafurahi kuona unapata maumivu kwenye mahusiano. Unapopitia shida, unapopitia changamoto, unapopata kikwazo chochote mkiwa kwenye mahusiano, yeye anaona ni kama advantage, kwa sababu utasalenda na utakuwa, yani utaanza sasa kumtegemea, na yeye hapo ataonesha ufalme wake, ataonesha ukuu wake, atajiona kwamba sasa mimi na mimi nina thamani. Hapo ndo ni kama anaanza kuapprove kwamba na mimi kumbe, ina maana mimi sijaathirika hivi, basi na mimi ni bora. Kwa unakuta anataka mwenzi wake au mpenzi wake aumie, yeye ndo aone sasa anapata ile credibility anayohitaji. Lakini aina ya saba au tabia ya saba ya wanaume ambao huwa hawajiamini kabisa kwenye mahusiano, unashangaa na kutamani sawa, lakini yafaa ajifunze kujipenda kwanza. Anakutamani, anatamani kila kitu chochote ulichonacho. Mwenzi wake, mke wake anamtamani, kihisia anamtamani, lakini yeye anajichukia. Kwa hiyo kitu ambacho yafaa ajifunze ni kuanza kuthamini, kujipenda na kujifunza kwamba mahusiano yote yawayo duniani ili yaweze kuboreka na kufika kwenye hatima nzuri ni pale wawenzi wale waelewane, wakubaliane, wajithamini wote na wote wajipende, na hii italeta mjumuiko au connection sahihi ya wale wapenzi. Naamini kuna kitu umepata ambacho kitabadilisha mtazamo wako wewe na mwenzi wako ambao uko naye. Kama hajiamini, anza kutafuta namna ya kumbadilisha, anze kujiamini, kujikubali na kujithamini. Kwa majina naitwa Johannes John, kama huja subscribe basi subscribe, like, share na comment, na hii itatufanya tuzidi kuwafikia watu wengi duniani na kutambua thamani zao kwenye mahusiano na mahusiano yao yazidi kufanikiwa na kuwa juu kila wakati. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.